Aha, mambo yamekuwa mambo na mambo yamekuwa fire kabisa. Hapa nazungumzia upande ule wa Paula Kajala pamoja na Rayvanny, lakini mambo yamekuwa mabaya sana kwa upande ule wa Fahyma na mambo yamekuwa mabovu sana upande ule wa Fahyma, machozi yamezidi kutawala upande wake. Hivyo basi ni habari nzito sana kwa Fahyma, pia vile vile ni habari nzuri kwa Paula Kajala pamoja na Rayvanny. Hivyo basi watu hao wawili Paula Kajala pamoja na Rayvanny wamefanya tukio kubwa sana na wamemfanyia unyama mkubwa sana Fahyma. Hivyo basi ina habari nzito na ni habari ya kusikitisha. Hivyo basi itapendeza mpenzi mtazamaji tukiungana mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani, ni tukio gani ambalo Paula Kajala na Rayvanny wamemfanyia mwanadada huyu mrembo wa zamani wa Rayvanny. Hivyo basi hakikisha unaweza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari kila siku. Bwana, langu jina naitwa El Chapo, uweze kutuzi update. Kama nilivyokuambia hapo nyuma kwamba hii ni habari nzito na ni habari ya kusikitisha, na pia vile vile hii ni habari ambayo Fahyma imemtoa machozi kwa kiasi kikubwa sana, na Fahyma yupo katika kipindi kigumu sana. Bwana, tumuombee huyu dada aweze kuwa katika mstari mnyofu. Hivyo basi hii ni habari ambayo inamhusu mwanadada huyu kwa kiasi kikubwa sana. Pia vile vile inahusisha wale wapenzi wawili ambao penzi lao limekuwa likitrend sana katika mitandao ya kijamii, na sio mwingine hapa namzungumzia Paula Kajala pamoja na Rayvanny. Bwana, watu mambo yamekuwa mambo na mambo yamekuwa fine katika upande wao. Hivyo basi tunaona wazi kwamba Rayvanny anajaribu kumpokea na anajaribu kuonyesha upendo wa dhati kwa bidada huyu Paula Kajala. Bwana, tunaona majuzi juzi hapa alifanywa birthday yake ya maana, birthday ambayo ilikuwa ya kushiba. Na kusema ya kushiba na maanisha kwamba ni ile birthday ambayo iligharimiwa kila kitu na Rayvanny, lakini ilikuwa ni birthday ambayo ilikuwa ni ya gharama, haijawahi kutokea kwa msanii yeyote hapa Bongo kumfanyia mpenzi wake birthday kama ile. Hivyo basi Rayvanny amejitoa ufahamu na amefanya kitu ambacho Paula Kajala amekishangaa kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hilo sio jambo ambalo tunaenda kuzungumzia siku hii ya leo. Jambo ambalo tunaenda kuzungumzia siku ya leo bwana ni tukio ambalo Paula Kajala pamoja na Rayvanny wamemfanyia jambo zito sana mwanadada huyu Fahyma. Ndio bwana, ni jambo zito sana wamemfanyia mwanadada huyu ambalo ni jambo la kusikitisha. Jambo lenyewe bwana, wamemfanyia kitu kifani hivi. Mwanadada huyu Fahyma alikuwa na mtoto wake huyo mmoja ambaye ni Jaden, lakini Rayvanny alimpigia simu na kumwambia kwamba anamhitaji Jaden kwa ajili ya kumfanyia shopping, na tuliona picha nyingi sana zikipostiwa katika mitandao ya kijamii zikionyesha kwamba yupo Rayvanny pamoja na Jaden pamoja na Paula Kajala wakiwa wanamfanyia shopping huyo mtoto wake Jaden. Lakini hilo sio swala. Swala lilikuwa ni kwamba baada ya kumfanyia shopping mtoto huyo Rayvanny akurudisha kwa mamake mzazi. Basi Rayvanny akatembea naye mazima, yani akaondoka naye, na hivyo basi badala ya kuondoka naye Fahyma alikuja juu kuonyesha wazi kwamba kwa nini unaondoka na mtoto wangu, na kipindi hichi ni tunaona kwamba tupo pamoja na tupo sasa mimi na wewe, lakini wewe inakuwaje unaondoka na mtoto wangu? Lakini Rayvanny akachukua jukumu na kusema kwamba yeye ndiyo baba mzazi na huyo mtoto, hivyo basi ana kila haki na ana kila jukumu la kumchukua huyu mtoto na kumpa malezi bora kama baba, kama mlezi. Hivyo basi mama ambaye amechukua nafasi ya Rayvanny ni Paula Kajala. Hivyo basi Paula Kajala amechukua nafasi ya Rayvanny na amesema kwamba yeye ataweza kumlea huyo mtoto na atampa maadili yote kama mama ama kama mlezi. Hivyo basi Rayvanny amepokonywa mtoto wake na Paula Kajala pamoja na Rayvanny. Pia vile vile badala alikuishia hapo, tuliona kwamba Paula Kajala akamjia akamtukana matusi mazito sana na kumwambia kwamba wewe ushachunda, wewe hauna hadhi tena kutembea na Rayvanny. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba Paula Kajala ana maneno machafu na inaonyesha wazi kwamba Paula Kajala amerelax na anaenjoy penzi la Rayvanny. Hivyo basi wawili hawa wamefika hatua ambayo sio nzuri kiutamaduni wa Kitanzania, lakini inaonyesha wazi kwamba penzi ndio inasababisha yote haya. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section unazungumzia swala hili la Rayvanny kumpokonya mtoto na kumtukana baby mama wake huyo Rayvanny. Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kutoa maoni yako swala hili na hili na lile ambalo utalisikia wewe kwa upande wako. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari kila siku. Bwana, langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.